Watoto wanaenda kufunguliwa leo.
Asante sana.
Sasa mtu mwenye alikuwa anaroga watoto wako, unajua ni nani? Utashtuka, uta surprise.
Simujui, sijui yeye mwenye anaroga watoto wangu.
Hmm? Nyanya yao ni nani? Nyanya yao mwenyewe.
Yes, yes.
Hmm? Nyanya yao ni nani? Nikisema nyanya yao, nyanya ya watoto ni nani kwako?
Nyanya ya watoto.
Hmm.
Sasa mama yangu mwenye amenizaa.
Mama yako huyo mwenye amekuzaa ni mtu mzuri,
Yes. Ni mubaya. Hiyo ni mbaya.
unajua hivyo?
Yes.
Sasa nimfanyie nini? Ingekuwa jirani ungesema ai, malisa yeye mama.
Ng'ombe imeibiwa.
Mambo vipi? Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nimekuja huku Funyula na kuna mahali ng'ombe ilikuwa imeibiwa kwa huyu, na tumekuja na daktari, amekuja kushuhudia. Ng'ombe iko wapi sasa?
Ng'ombe haikupatikana. Imepotea.
Ng'ombe umeibiwa ng'ombe.
Imeibiwa ng'ombe imepotea. Hata watoto kufukuzwa kwa shule, nimejaribu kwa kanisa haiwezekani. Sasa
Ng'ombe yako imeibiwa lini?
wiki ambayo imepita ile.
My friend.
Yes, mzuri.
Habari ya huko. Kwa salama lakini.
Niko salama.
Ng'ombe imeibiwa.
Na imesharudi.
Walikuwa ameiba lakini ijarudi.
Amesema hajarudi.
Ng'ombe imeibiwa.
Lakini ijarudi.
Imeibiwa, imeisha siku ngapi?
Sasa ni wiki moja.
One week. Na mbona hukunipigia immediately, my friend?
One week. Sasa sikujua.
Umeombewa, umeenda kanisani, umeripoti lakini haijapatikana.
Lakini haiwezekani.
Kwa ufupi haipatikani.
Haipatikani. Yes.
Nini ingine? Hiyo ni sawa, nimerekodi mahali.
Sasa watoto nimejaribu school fees kwa wanawafukuza kila siku, lakini kupita nimejaribu maombi lakini haiwezekani.
Namba imekwama.
Imekwama kabisa.
Ati wanaofukuza kila siku. Kwani school fees hujalipa?
Nimelipa kidogo lakini sasa masomo yao naona haiko poa, haiko vizuri.
Haiko mzuri.
Lakini nimejaribu kwa maombi lakini naona haiwezekani.
Wewe unaomba ama unawapeleka kanisani?
Ndio. Nawapeleka kwa kanisa, lakini pia mimi naomba.
Hey, hey, hey. Hii dunia iko na maneno, my friend. Mama watoto ako wapi?
Ako nyumbani.
Huh?
Ako nyumbani.
Kwao ama kwenu?
Kwangu nyumbani kwetu.
Uko na watoto wangapi?
6.
Hey, sita.
Okay. Uko na miaka mingapi?
Watoto sita, my friend. Ah, we ni jogoo.
Uko na miaka mingapi?
6.
Uko na miaka mingapi sasa hii?
Hii ni jogoo, hii jogoo hii.
Sasa niko 42.
Hii
42 years.
Yes.
42 years na watoto sita.
Ako sawa.
Hii ni jogoo. Hii ni mwanaume bomba.
Yes.
Tunapenda jogoo sana Kenya hii. Unajua kuna sehemu nyingine unaona
We ni Gen Z?
Mimi?
We ni Gen Z?
Hapana, mimi ni mtu wa
Generation Z. Ah, wewe.
huku. Naona tumechapa vumbi mpaka na kunja longi bwana. Nimesema lazima nifike huko.
Asante.
Tumechapa vumbi kabisa huku kwenu bwana, maji hata kupanda ni shida.
Ni
Nimeshukuru. Asante.
tumefika.
Nimejitolea.
Asante sana.
Acha nisimama hapa ndio ni mambo yako ionekane vizuri. So my friend, niko live.
Yes.
Niko live kabisa. Unaona nini hapo ndani? Angalia vizuri.
Hii ni samaki.
Unaona samaki.
Ndio.
Na hapa ni ukitoka hapa kwenda Victoria ni kilomita ngapi?
Port Victoria.
Port Victoria Lake.
Lake Victoria.
Mahali wanatoa samaki na omena.
Lakini si mbali sana.
Si mbali, mahali unaweza enda asubuhi na urudi jioni.
Ndio.
Bahati yako iko hapo Port Victoria.
Yes, asante sana. Asante.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Unaenda kuwa mvuvi wa samaki.
Ndio.
Sio mvuvi wa watu.
Wa samaki.
Watu umeshafua, so umeshafua watoto tayari, uko na watoto umetosha, ama bado unataka kuongezea?
Yes. Bado hapana.
Nataka kuongeza wawili peke yake.
Nimekwamia hapo.
Umesimamisha?
Ndio.
Umeweka family planning.
Sasa umesimamisha, acha na ujaenda family planning ama tukupeleke?
Yes.
Tukupeleke family planning?
Hapana, family hapana.
Utaki. Utastukia umeongezea. Na hii msimu ya baridi hii, my friend.
Bahati yake iko Port Victoria. Unaenda kutoa samaki na samaki itakupeleka mbali. Watoto wanaenda kufunguliwa leo.
Asante sana.
Sasa mtu mwenye alikuwa anaroga watoto wako, unajua ni nani? Utashtuka, uta surprise.
Simjui, sijui yeye mwenye anaroga watoto wangu.
Nyanya yao ni nani? Nyanya yao mwenyewe.
Yes, yes.
Nyanya yao ni nani? Nikisema nyanya yao, nyanya ya watoto ni nani kwako?
Nyanya ya watoto. Sasa mama yangu mwenye amenizaa.
Mama yako huyo mwenye amekuzaa ni mtu mzuri,
Yes. Ni mubaya. Hiyo ni mbaya.
unajua hivyo?
Yes.
Sasa nimfanyie nini? Ingekuwa jirani ungesema ai, maliza yeye mama.
Sasa mama samehea tu yeye.
Mama sijasema ni mchawi, lakini ni ile kuongea ongea, mnakombana kila saa. Unajua nyanya akiongea ongea akikombana ni laana inakuja.
Yes. Yes. Ndio.
Ongea naye pole pole, tafuta sukari, sukari mzuri na ung'ang'ane.
Sawa. Asante. Asante. Nimeshukuru.
Yeye saa hii anaenda akiishiwa nguvu, anatarajia wewe umsaidie, na wewe unamwachilia tu ndugu yangu, hata alale njaa ushughuliki.
Nguvu. Yes. Asante sana.
Kwa nini unafanya hivyo?
Hiyo nayo ni mbaya.
Sasa tunalaumu wewe ama mama?
Mimi sasa.
Wewe ndio uko na makosa.
Yes.
Hmm? Unajua mama yako ni mtu mzuri sana.
Yes. Ndio.
Sijasema ni mchawi, nimesema hivyo.
Hapana.
Hiyo kuongea ongea. Eh?
Yes.
Hata wewe saa hii watu wakishinda wakikulialia kila saa, huwezi fanikiwa.
Yes.
Hivyo ndio inafanyika.
Na hiyo ni mbaya.
Sawa sawa.
Yes.
Unaenda kununua sukari lini?
Sukari. Sasa mimi sukari kununua inakuanga ngumu juu nafanya jua kali kidogo kidogo, napiga matafari hii mabrikisi hii nyumbani sasa.
Anapiga matofali na bricks.
Bricks hizi nyumbani sasa.
Sasa tuseme hauta manage sukari umpelekee upate baraka.
Nataka nipate baraka.
Sasa umesema sukari hakuna, tutaacha hivyo.
Nitasema ni asante. Sukari iko. Nashukuru.
Umesema ama mimi ndio sielewi. John, wewe umeelewa namna gani? Umemuelewa vizuri?
Umesema hatapata rahisi.
Si rahisi, najua maisha ni ngumu,
Nimesema si rahisi kwa sababu maisha ni ngumu.
si rahisi vile. Sasa ikiwa ngumu, inafaa umuelezee akuelewe, sio kuhepa hepa na kula kono, na hata kwa njia siku hizi upite kwa geto, unapita kwa kichaka.
Bora. Yes. Yes.
Eh?
Ndio.
Kwani maisha ikiwa ngumu huwezi pita barabara, unapita kwa kichaka kwa nini?
Napita tu. Napita tu barabara.
Ama unataka kukua mchawi?
Hapana.
John, siku hizi watu wapite kwa barabara, wanapita kwa kichaka hivi, hata apite kwa mlango, hata upite kwa mlango, saa zingine hata unaamua unapita kwa dirisha ukienda.
Anafika mpaka anafika kwake.
Yes. Ndio.
Kwa nini unafanya hivyo? Ama maisha ikiwa ngumu unaamua unafanya chochote.
Maisha ni ngumu. Familia ina kitu.
Najua kuna sehemu nilienda kusaidia mkisi mwingine hapo Keroka. Alisema maisha ikiwa ngumu hata hawezi enda kujisaidia.
Keroka.
Anaachilia kwa nguo na ni mtu mzima. Ati mbaya mbaya juu maisha imekuwa ngumu. Si ati ni wazimu. Sasa wewe barabara iko ndio hii, upite barabara unapita kichaka. Juu maisha ni ngumu.
Yes.
Nikusaidie.
Nisaidie baba.
Nimekwambia nini umeona hapa ndani?
Samaki.
Samaki.
Yes.
Samaki ndio mahali pake inafaa uende pale. Unaenda kuona baraka zako ziko hapo.
Yes.
Hmm?
Ndio.
Si ati lazima ukuwe na boat. Inaitwa ni meli ama ni nini inatumika pale? Kutoa hiyo samaki wanatumia nini?
Kuingia kwa maji.
Engine hiyo bolt.
Engine.
Bolt ama boat ama battery.
Bolt. Hapana, bolt hiyo. Wanaingianga kwa hiyo ndio waenda
Ama poultry. Mimi nasikia poultry, mara boat, mara battery,
bolt, bolt, bolt.
boat.
Wanaingianga kwa hiyo ndio waende watege sasa hiyo samaki. Bolt, bolt.
Sio poultry. Najua kuna mwenye anaweza kutumia poultry. Ama unaweza tumia kuku kuingia kwa bahari kutoa samaki.
Kuku.
Hapana.
Lakini kuku unajua yesi sama, unaweza tumia kuku pia.
Kama ile mmechorwa hapo Bungoma nini, hapo kwa roundabout. Hiyo kuku tuliona Bungoma.
Hayo ndugu yangu, nataka kukusaidia, sitaki nitoka hapa upaki vile vile. Mahali nimeenda kuna mabadiliko.
Nisaidie. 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 Nataka unisaidie.
Nimesema kitu ya kwanza ufanye nini?
Nipende mama.
Pelekea mama zawadi.
Yes.
No, umwambie ukweli, mwambie mama maisha ni ngumu.
Ni ngumu.
Kile nitapata hata kama ni kilo moja tutagawana.
Ndio.
Sawa sawa.
Yes.
Kile kidogo nitapata, tutang'ang'ana, nitang'ang'ana kile nitaweza.
Ndio.
Hata kama uko na 10 bob, mwambie mama ndakula kobole, ukule kobole.
Ndio.
Na atafurahi sana, hata usipompea atalala na furaha.
Ndio.
Na hiyo furaha ndio baraka.
Ndio.
Vile utaenda huko kwa bahari huko, unaenda kufanikiwa.
Ndio.
Atakuwa anakuombea.
Ndio.
Asubuhi ukiondoka, pita umsalamie uone kama ameamka mzima ama hapana.
Ndio.
Ukielekea kutafuta baraka yako.
Asante sana.
Watoto wanaenda kufunguliwa.
Nimeshukuru sana.
Ya.
Asante.
Shamba imefanya nini?
Shamba nayo sasa ukipanda vitu, sasa chakula iko sawasawa vile ilikuwa. Ndio.
Shamba iko sawa. Shamba iko sawa, ni ile we mwenyewe umekuwa mvivu pia. Huh? Unaweza panda kokoto. Kama kuna mtu mwingine alipanda omena kwa shamba, unavuna nini?
Sasa Hapana, sasa ukipanda omena utafuna sio omena.
Utavuna samaki.
Huwezi panda.
Watu wanapanda, huko ni msimu gani ya kupanda?
Kwa hivyo omena inapandwa. Omena inapandwa mwezi gani?
Wanapanda mwezi gani?
Hapana, huku ni mahindi.
Wanapanda mwezi gani?
Sasa tunatarajia mwezi wa 9 huko ndio tupande sasa, ndio tunalima sasa.
Ndio upande.
Sasa
Mwezi wa, ile yenye wanavuna saa hii walipanda mwezi gani?
hiyo sasa hiyo tulikuwa tunapanda mwaka jana ile ambapo imepita ile.
Wamepanda juzi, watu wanavuna, wewe ndio unapanda.
Mwezi wa pili huko.
Unafanya opposite. Umechelewa, unachelewa sana. Unajua mahindi inatakanga msimu. Inaendanga na msimu pia, hata maembe.
Yes.
Hata avocado. Avocado inawekanga wakati moja inaisha tena inawekwa maua hivyo hivyo.
Yes.
Wewe unafanya vitu opposite, kuwa serious. Sawa sawa. Nataka kuwa serious.
Yes.
Kwa shamba watu ukiona watu wameanza kulima, wewe pia lima.
Ndio.
Huh? Utavuna.
Ndio.
Huh? Shamba naye haina vitu, shamba hainanga uchawi sana. Hata mchawi afanye kitu lakini umefuata masharti, umeweka vitu zenye zinahitajika. Hata kama ni kidogo utavuna.
Nimeshukuru.
Sawa sawa.
Asante. Nimeshukuru sana kama ida yako.
Na watoto wako wote 6 wanaenda kubarikiwa.
Nimeshukuru. Nimeshukuru. Amina.
Wametoka shule ama bado?
Nimeshukuru. Wengine wametoka, wengine wanarudi, wanarudi.
Acha niwangoje, nataka kuwafanyia kazi kidogo, niwabariki.
Amina.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wanafai saa wana hao watakuwa wamefika.
Sawa.
Nataka kuwabariki ndio nitoka hapo.
Sawa.
Na mambo ingine kidogo.
Asante. Nimeshukuru.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Haya. Kwa hivyo daktari, ng'ombe umemwambia ache ng'ombe? Ng'ombe.
Upande ya ng'ombe, my friend. Ng'ombe unaenda kupata.
Sawa. Nimeshukuru.
Ng'ombe unaenda kupata.
Nimeshukuru.
Wataleta wenyewe.
Asante.
Hii itaisha siku 2.
Nimeshukuru.
Sasa make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida.